Picha inaitwa Earth Abides. E bwana, humu utakuta jamaa anaitwa Nick na Emma. Jamaa hawa ndo walikuwa wamepona katika huo mji ambao ulikumbwa na mazombi. Sio usipime, hii picha ni hatari e bwana. Basi picha inaanza, huyu jamaa alilala kwa siku 28, lakini alivyokuja kuamka akaja kukuta kwamba yupo peke yake. Basi akaona moshi kwa mbali, akajua hapa kuna watu pengine wamebaki. Akaenda mjini kuwatafuta bwana, na kweli
Right where you are.
I haven't seen anyone in the longest time.
akutana na huyu dada anaitwa Emma bwana. Basi Nick na Emma wakawa ndo binadamu ambao wamekutana kwa muda mrefu sana. Emma naye akawa anaogopa, anasema mimi nilikuwa nakaa mbali ndani, naogopa kwamba naweza nikavamiwa na hao mazombi. Kwa muda mrefu nimetafuta watu. Basi Nick akapendekeza, bwana, twende tukakae kwenye nyumba yangu, mimi na mambo mengi, vitu vingi kuliko hapa, na kule utajifanya uenjoy zaidi, kwani ni mjini kuliko hapa kwako. Basi akakubali bwana. Emma akakubali, akaenda nyumbani kwa Nick, akaja anajiangalizia nyumba kutoka na vitu, lakini vingine vilikuwa vime expire na wafanyaji wanahitaji vyakula, inabidi aingie supermarket bwana, kama unavyoona hivyo. Kuchagua chagua supermarket kuna vyakula, huku mwenzake Emma alikuwa anaangalia madawa mbalimbali. Basi Nick akamwambia, lakini tunahitaji maji na resource nyingine za kupata umeme kwa sababu umeme haupatikani. Akawa na suggest bwana, mimi naenda kutafuta solar power. Basi tutapaki vitu, nitakuacha nitaenda kutafuta solar power. Usikose sehemu ya pili inaendelea ise.